Dodoma, ninafuatilia senti na kodi unayoitoa wewe. Nikifika Dodoma, kuna jumba limejengwa na Watanzania wote linaitwa Bunge. Nikishafika kule, ninyi watu wa Kigoma Kaskazini, kwa uwepo wangu ndani ya Bunge, na ninyi mtakuwa mko bungeni. Wakianza kujadili mambo ya afya, wakijadili mambo ya maji, huyu anavuta kule na huyu anavuta huku, na mimi navuta. Ninasema watu wa Kigoma Kaskazini, watu wa Mahembe wanahitaji kuwa na hospitali ya wilaya. Bajeti ikipangwa inashuka huku chini. Ikishuka huku chini, hakuna diwani, hakuna mbunge akishamaliza kazi yake ambaye anakwenda kupokea zile pesa. Zile pesa zinakwenda kusimamiwa na serikali za vijiji ambazo mnapaswa kuzichagua leo.
Sana. Tuaminishe baba.
Tukileta fedha tukasema kuna shule nyingi hapa Mahembe, hata mwaka huu tumeleta zaidi ya milioni 180. Si mnatambua hivyo? Zaidi ya milioni 180 ambazo zitakuja katika shule ya msingi ya Mahembe na zimeshafika, zimefanya kazi. Kwa nini ziweze kufanya kazi ambayo inatakiwa? Ni kwa sababu mtachagua mwenyekiti anayetokana na Chama cha Mapinduzi ili aende akasimamie fedha zile. Ukiweka wengine, watu wa Mahembe wataanza kufikiria wajenge ofisi, maana si hawana ofisi. Watafikiria wanunue viti, si hawana hata viti vya kukalia. Lakini sisi CCM ni chama imara, chama tawala, tuna uzoefu wa kuongoza na tunataka viongozi wenye viti wetu tutakaowachagua waende wakawajibike kuwatumikia wananchi. Tunataka mwenyekiti atakayechaguliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi akawe ndio wa kwanza kuwajibika kwa wananchi. Ikifika kuna muda mradi unafanyika katika vijiji vyenu wenye viti, hakikisheni utaratibu wa katiba na miongozo unasema kila mwezi, kila baada ya miezi mitatu msome mapato na matumizi, wananchi wajue fedha zinazoingia. Hawa wananchi, ninyi wananchi wa Mahembe, mna wajibu kuwabana hawa viongozi ambao tumewapa kupitia Chama cha Mapinduzi. Wawajibike, wasome mapato na matumizi, wahakikishe wanasimama na wananchi. Na kwa mwenyekiti utakayeyumba, mimi ndo mbunge wako. Ukiyumba kufanya kazi, sina mjadala na wewe. Na mimi nawaamini mtapiga kazi. Na ndiyo maana chama kimewaamini, chama kimewaweka mbele ili mwende mkaseme ilani ya uchaguzi tuliyoinadi. Nendeni mkanadi sera za maendeleo, nendeni mkazungumze tuliyoyafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni wetu rasmi, hawa watu walikuwepo kule Kasulu jana. Wangapi walikuwepo Kasulu jana? Nyosha mikono juu. Mlikuwepo Kasulu? Mlisikia takwimu ya maendeleo ya pale Kasulu, si mlisikia? Sasa mimi mama yangu Ndalichako sina shida naye. Ni mama yangu amenilea, ananifundisha bungeni, lakini nikueleze tu hii bila kumungunya maneno. Kwa wale waliokuwa Kasulu, mlisikia takwimu ya maendeleo ya Kasulu. Hapa Kigoma Kaskazini tumepiga bingo. Wamejenga shule 8 Kasulu mpya, tuna shule 12 mpya katika jimbo letu la Kigoma Kaskazini. Kwa hiyo nabii hana heshima kwao, lakini lazima niwaambie kama ni mzigo tumeupiga. Akitokea mwingine akawahadaa, mwambieni maendeleo huyaoni pale. Kama we ni kipofu basi tazama halmashauri inapendeza.
Kama we ni kipofu, basi tazama hospitali ya wilaya. Na nimezungumza na mkurugenzi mpaka dakika ya sasa. Hivi juzi afisa mipango ametoka Dodoma, tunakwenda kuruhusu milioni 273 zinakwenda pale hospitali ya wilaya kukamilisha miradi iliyokuwa imebaki. Na si hivyo, tuko kwenye mkakati ambao tunataka, na watu wa Mahembe mtuelewe, tunataka Mahembe ifanane kuwa na halmashauri sasa. Meneja wa TANROADS nimezungumza naye hivi sasa, mkandarasi wa hii barabara tunayozungumza Kasiri mpaka kwenda kule Kwitanga na baadaye kuunganisha Buhigwe, tayari kuna milioni 611 zinaanza kutengeneza hii barabara. Na malengo yetu ni tunataka lami ipite hapa Mahembe hapa. Barabara inaanza kule Buhigwe na mkandarasi anatoka Kibondo anaanza kwa kiwango cha lami kutokea Buhigwe. Kipindi anaanza upande wa Buhigwe, atakuwa mwingine yuka ameshika upande huu wa Kasiri, ili wakutane kwa pamoja ili tuweze kuifanya Mahembe ya kisasa.
Nadhani mmeshuhudia wenyewe aliyoyasema mbunge, walioyasema wenye viti mmoja baada ya mwingine. Kila aliyepanda hapa alikuwa anashuhudia mabilioni ya fedha yaliyoenda kwenye kijiji chake. CCM oyee! Sasa unafikia wale wengine ukiwaleta wanasema eti kuna hela za Chadema, eti kuna hela za CUF, eti kuna hela za ACT. Hela zote ni za serikali ya CCM. Uongo Makanika? Unafikiria mimi nilikuwa mbunge, niliwahi kuomba barabara ya lami, barabara kuchanja barabara tena sio lami, ya TANROADS ya mchanga, kutoka Makele kwenda Herushingo kwenda Kitanga mpaka waunganishe ile daraja la Malagarasi kutokea Mabamba. Lile barabara ilipitishwa ikawekwa kwenye bajeti, lakini haikutengenezwa, ndiyo inatengenezwa sasa. Yaani sasa ndio inatengenezwa. Kwa kuwa nilishatoka kule nikaja CCM, tukaweka mbunge wa CCM, vihela vinamwagika. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, muda wa kuchezea hatuna. Sasa hivi tunajenga msingi. Waswahili wanasema nyumba ni msingi. Msingi wa serikali ni uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na sasa hivi mambo ya shughuli za serikali yote yamesimama mpaka tukimaliza uchaguzi. Kwa hiyo hawa ni watu wa muhimu sana kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo tusifanye mzaha hata kidogo. Na kwa Watanzania wa Kigoma, naomba niwaambie ndugu zangu, niwaombe, mimi ni ndugu zenu, mzaliwa wa Kasulu, wa Kigoma. Hapa ninajua tumetoka wapi, tuko wapi, tunataka kwenda wapi. Nimewaambia ndugu zangu, huu uchaguzi wa serikali za mitaa tunataka kuonyesha asante kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa heshima kubwa aliyouinua mkoa wa Kigoma. Nimewaambia matilioni yaliyomwagika katika mkoa wa Kigoma ni hela ambazo hazijawahi kutokea tangu nchi imeumbwa, na ndiyo maana naona nimekuja nimevaa na picha yake, ninajidai naye kwa sababu huyu ni mama. Zamani tuliambiwa wanawake hatuwezi, lakini leo Rais Samia Suluhu Hassan, mwana mama shupavu, amiri jeshi mkuu, ametenda miujiza ndani ya Tanzania. Lazima tuwe wa kweli ndugu zangu. Nimewaambia kina Makanika wanajua, Wamesoma kwa shida, lakini Kigoma tulifika mahali tukaitwa wajinga. Kigoma hatukuwa wajinga sisi. Kigoma tuna akili, lakini tulikuwa hatuna miundombinu ya elimu. Kigoma nzima tulikuwa na shule moja inaitwa Kigoma Sekondari. Leo jimbo moja la Makanika, Makanika anaingia madarakani anakuta sekondari 4. Leo yeye anashuhudia ndani ya uongozi wa Rais Samia amempa mapesa. Mama anafungua pocha na mwaga hela Kigoma, mpaka Makanika amejenga sekondari 12. Ni muujiza. Hivi Makanika aliposimama hapa amesema zile hela alizojenga sekondari 12 ni za kwake? Zile zote ni hela anapewa na rais wetu aliyeamua kuupenda mkoa wa Kigoma na akaonyesha kwa vitendo. Acha kuleta hela tu, bado ametujengea heshima kwamba ninyi mna viongozi wasomi, mna viongozi mahiri. Rais wa Tanzania ameamua kumchagua makamu wa rais Muha mwenzetu Philip Mpango, anatoka hapo Buhigwe. Uongo kweli? Uongo kweli? Makamu wa rais si mwana Kigoma? Acha makamu wa rais. Baada akasema Kigoma mmelia miaka mingi, mmelia miaka mingi kwamba mmeachwa nyuma. Akaamua kumchagua gavana wa Benki Kuu. Gavana wa Benki Kuu Turuba ni Muha mwenzetu wa Kibondo. Ina maana pesa zote, hela zote unazotumia Tanzania, aliyeweka sahihi kwenye ile noti ni Muha wa Kigoma. Hiyo yote ni kazi ya Mama Samia. Alafu leo tarehe 27 unaamua kwenda kuchagua mtu asiyejulikana ambaye chama chake hakina hela, unaacha chama cha Samia. Inawezekana? Haiwezekani ndugu zangu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. CCM oye! Na nataka niwaambie la mwisho ndugu zangu, niwaambie la mwisho ndugu zangu, wale ndugu zetu tulishawagundua, na kama kuna watu wanajifanya ushabiki, kama kuna watu waliwahi kuhama CCM wakaenda vyama vya upinzani, ilikuwa zamani. Sasa hivi watu wanatoka upinzani wanakuja CCM kwa sababu siri ya urembo tumeijua. Unajua CCM ina mbinu zaidi ya 170. Wakati watoto tuliozaliwa ndani ya CCM tunaenda upinzani, watu walikuwa wanaona kama tunatenda dhambi. Kumbe viongozi walituacha twende upinzani ili tukawapeleleze tujue mipango yao. Leo tumeshawajua, tumebikira, tumerudi nyumbani, tunachapa kazi.